Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Juma Lokole ameshindwa kuvumilia kutokana na jinsi ambavyo mwanadada Tanasha Donna Oketch anaonekana kwa sasa hivi. Tumetoka kukuletea story moja kati ya story hivi asubuhi kwamba mwonekano wa Tanasha Donna Oketch umetokea kuwachanganya watu wengi sana.
Mastaa.
Mastaa wengi tumemwona pale Nandy amejitokeza na kusema kwamba baby, alafu Tanasha Donna akasema kwamba yes baby. Unaona sasa kwa kweli sasa hivi Tanasha anapendeza. Tuacheni unafiki timtim na nini.
Sana.
Tanasha Donna Oketch anapendeza. Mimi nilikukatalia kukwambia nikakukatalia baada ya kusema kwamba Tanasha eti ameanza kupendeza baada ya kutoka kwa Mondi. Hapana, si kweli kwamba Diamond labda alikuwa anamtesa Tanasha. Labda tu tuwe tu matukio tu hapa na pale ambapo Diamond alikuwa anajaribu kumpiga, lakini kipindi yuko kwa Diamond Tanasha alikuwa ni haki yake kukonda au lazima kukonda kwa sababu kwanza ndo alikuwa na ujauzito, na ujauzito kwa namna moja au nyingine tunafahamu kabisa kwamba unampeleka puta mwanamke.
Tulifanya kosa la Sio wote, lakini kuna mwingine ananawili.
Sio wote, kuna wengine wananawili au sio? Lakini kwa Tanasha wendo ulimkataa, ndio maana akakonda.
Au matukio.
Au matukio au sometime pia kunyonyesha kuna kondesha, unajua zile. So huyu Tanasha kwa sasa hivi anaonekana ana burudani fulani hivi ambayo anayo. Kwanza yuko free, pate matukio ya hapa na pale ambayo alikuwa anapewa na Mondi.
Unajua
Pili, mtoto yuko huru sasa hivi, mtoto kashakuwa anakula vyakula vingine, hanyonyi kila wakati.
anakuwa yeah.
So Tanasha yuko free zaidi, ndio maana tunamuona kila siku anazidi kupendeza.
Unajua hata wale watu ambao wale watu wanaopenda sana kushiriki, wale ambao wanatoka kina Kalimanini waliitwa na Zari, wanapost picha za Tanasha wanasema I say huyu mdada sasa hivi kiukweli anazidi kunoga.
Sasa Zari anaita Karima Ushuzi au Karima Story.
Huenda ipo siku Mondi atajirudisha mwenyewe. Kama wewe ulivyosema kama unapenda kuona hii kapu inarudi kama zamani, na nikasema kwamba haitawezekana kurudi kwa sababu Diamond au huyu hapa Tanasha hana hizo mambo za kurudi nyuma alikotoka. Yaani huyu hapa akisha move on amesha move, hana tena issue tena kwamba nirudi kwa Diamond. Sidhani, labda kama wanaweza nikakwambia kwamba nikaongea utani, lakini kama labda baraza la East Africa Mashariki, Afrika Mashariki wakae waseme kwamba nyie rudianeni, labda zarudiana, lakini kwa ni utani. Sidhani kama watakuja rudiane, lakini ndio hivi sasa tunaweza kuona sasa hawa watu wa karibu na Mondi ambao walikuwa hata hawataki kumsupport huyu Tanasha hata kwa kitu chochote, wanaanza sasa kumpost.
Wameanza kumposti. Sasa hivi bwana Juma Lokole naona hapa ameposti hii picha ambayo unaiona hapo katika muonekano huo huo ambao tulikuletea asubuhi, lakini muonekano ule asubuhi alikuwa amesimama, na sasa hivi hapa tunamuona amekaa kwenye kagari fulani hivi. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti hii picha na kuandika kwamba cute car. Kwamba aka kagari ni kazuri sana, kagari fulani ka zamani kakali sana.
Ka old school. Alafu ka zamani.
Tanasha kalamba pale pozi lake katulia. Sasa Juma Lokole amekuja kumposti na kuandika kwamba Tanasha wa Diamond Platnumz.
Say.
Tanasha manake popote alipo miaka yote ni Tanasha wa
Wa Diamond. Ni shabaki kwamba ni Tanasha. Lakini huyu hapa Juma Lokole alikuwa mposti, umeona?
Alikuwa anamposti Juma Lokole, mbona hata ile siku
Tanasha. Yaani ile baada ya kuondoka. Si kwamba alimposti, aliweza kumposti, lakini alikuwa na compare, anaangalia watu wanasemaje.
juzi juzi hapa mbona alitoka kumposti. Unajua huyu Tanasha baada ya kuondoka Juma Lokole alikuwa hawezi kumposti kwa sababu alimtukana.
Ya,
Ya kwamba ni mzembe kitandani, sijui nini, si unajua zile.
hajui nini kila kitu.
Lakini sasa hivi naona Juma Lokole kasha cool.
Useme huyu hapa watu wanasema kwamba anaweza kuwa hana msimamo sasa.
Nani?
Juma Lokole, yani yeye yupo huku kwa Zari akiona Mondi huku.
Si ndio? Ye anasema popote pale ambapo Mondi yupo, ye yupo.
Yeye yupo.
Kwa hiyo kama Mondi sasa hivi anaonekana kwamba ametulia kwa Tanasha, ne hamwambii amtukani Tanasha.
Unaona sasa baada, unajua baada ya kuwa juzi kati baada ya Diamond kuonekana amecheza na Hamisa, amefanyaje, aliweza kuposti na picha ya Hamisa. Unaona Juma Lokole. Kwa hiyo nikaona tu Diamond yuko na Hamisa akabidi post picha.
Amemwona Diamond yuko na Zari?
Akabidi post picha. Kwa sasa hivi hapa Mondi hatujajua kama wapo wote na Tanasha au wanaongea au imekwaje, lakini ameweza kupost picha na kuandika Tanasha wa Diamond.
Sasa hivi
Lakini inakuwa si huenda si yupo na mtu wake mwingine tena si Tanasha.
Tanasha wa Mondi.
Kwa hiyo kuendelea kumuita Tanasha wa Diamond ni siri yake.
Hamna bado. Bado hajawa na mtu.
Unajua anaweza kamua kuwa na mapenzi ya kisiri. Ni mrembo, amepungukiwa nini kuhusu mwanaume? Wewe kwa kumwangalia Tanasha.
Labda sema nini? Tanasha kwa sasa hivi hana, labda kwa baadaye.
Si kwamba anashindwa kuwa naye, lakini huenda kwa baadaye kwa sababu
Yaani kama zile DM zote mpaka si bado alizosema kwamba kuna watu wana DM sana kutoka UK, kutoka wapi wengi.
wengi mastaa.
Kweli hakuna hata mmoja ambaye ameshabahatika aka
Nimezoom hapa naona gumpaja kukubwa.
Yaani hatari sana kiukweli. Mguu hapo naita. Yaani huyu hapa anakanyakanya kwenye wali unaendelea kula. Kanyaga mama. Anarukiamu anaendelea tu kula. Mtoto mashallah, eh?
Mtoto mzuri.
Mrembo Biaisha mwenyewe huyu. Kalembo kikweli yani.
Sasa baada ya Juma Lokole kuandika Tanasha wa Diamond, naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Wa kwanza hapa anasema kwamba mnafiki wewe, huna hata aibu siku zote. Kuna anasema kwamba anasemaje huyu? We tena umeanza. Tanasha ulizani alikuwa Tanasha alikuwa anataka umaarufu kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi kaupata na kasepa zake. Hivi ni kweli Tanasha alikuwa anataka umaarufu kwa Mondi eh?
Huyu ni mpya hiyo.
Amna, sio mpya. Tanasha mwenyewe alishawahi kusema kwamba yeye bwana baada ya kupata DM ya Mondi akaenda kuonesha marafiki zake akasema bwana wewe nenda atakusaidia kimziki.
Kwa maana yake yani yeye, lakini sidhani kama alikuja na lengo hilo la kwamba nataka niwe maarufu.
Yaani yeye anasema alikuja kwa Mondi kutafuta maisha.
Yeah. Sio kwamba kuolewa
Pesa, yani kuolewa, kujenga, kutengeneza familia, yani kudumu.
maisha ni kawaida. Sasa huyu hapa anasema kwamba yani lengo ambalo lilomtoa Kenya na kuja Tanzania, yani huyu hapa anachomaanisha alikuja kwa ajili ya kutafuta umaarufu, akishakuwa tu maarufu apite hivi.
Na anasema kwamba alipopata maarufu akasepa zake.
Lakini mimi naweza nikapingana naye. Huyu alikuwa amekuja kuolewa kabisa.
Yeye alikuwa amekuja kuolewa kabisa.
Lakini kwenye kuolewa
Lakini vile vile na kutafuta kutoka kimziki.
yeah, kwa sababu kimziki ya.
Yaani kuolewa na kutafuta kutoka kimziki.
Na sababu naye anapenda
Sasa kutafuta kutoka kimziki si ndio kutafuta umaarufu?
yaani mtu yote akishaanza kudate na Diamond basi alishakuwa maarufu. Kwa sababu yaani tunaangalia watu wote ambao wamemzunguka Diamond wenye followers wachache labda ana 500,000. Followers wachache wale ambao wamemzunguka. Chika hadi photographer yake ana milioni 1, kina Hamisa Mobetto kudate na Diamond ana milioni 6, kina Wema ana milioni 7, mamake ana milioni, yaani wote za kina Zari wa nani wote. Ndio maana hata yeye wewe ni tu karibu na Mondi unakuwa tayari umeshakuwa star, umeshakuwa maarufu.
Huyu hapa anasema kwamba sasa you said she doesn't know how to cook but still wanna call her Tanasha wa Diamond.
Wakati ulimkataa.
Kwamba ulisemaga kwamba hajui hata kupika, hajui hata kufanyaje, hajui kitandani wa Diamond.
Alafu leo unaanza kumuita, alafu unaanza kumuita Tanasha wa Diamond.
Kuna anasema kwamba mnafiki ni mnafiki tu Juma, hujui usemalo wala usimamie wapi.
Yani hajui, yani ndio maana hana, ndio maana ameongea hana, yani yeye popote atakapoona
Yeye alisema anakufa na Mondi.
Mondi atakapo, unaona juzi ile skendo ya kwamba yule mwanamke mpya wa Diamond, unacheki naye alivyoingia. Chapo akachukua picha na akapost. Kwa hiyo yani akasema mke mpya wa Diamond, unajua kilichotokea ni nini? Kwa hiyo Juma bana hana msimamo, yupi ni mwana. Yaani huenda sana yeye anawezekana hajui kama sisi.
Hajui kama sisi tu.
Yaani Juma naye hajui. Kwa hiyo Mondi akionekana anampiga picha na msichana ambaye hajawahi kumuona wote, naye anasema kitu kipya kile.
Hata Juma anasharabia.
Wewe tulia, kinaingia Wasafi, unajua. Kwa naye hajui na hisi, aweza akajua siri zote za Mondi.
Kuna anasema kwamba mimi yangu ni macho tu. Kuna anasema kwamba machozi wewe, mchokozi wewe. Kuna anasema kwamba kapole chenyewe kana shida katotoka watu. Kuna anasema kwamba tena umekuwa tena amekuwa wa Diamond jamani.
Unajua amemshangaa sana kusema Tanasha wa Diamond wakati unajua Tanasha hii lazima imfikie na ataingia live kwa hasira.
Watu wanashangaa. Eti ataingia live dakika 10
Ataingia live kwa hasira dakika 15 anaongea kwamba kuhusiana na huyu hapa kwanza kumuita Tanasha wa Diamond akati asha move on na maisha mengine kabisa.
au nusu saa. Ya, bwana, sisi tusioongeaje sana bwana. Unaweza ukaweka komenti yako hapo chini na ukazungumza na wewe bwana kwamba unaonaje kuhusiana na Juma Lokole kumuita Tanasha kwamba Tanasha wa Diamond Platnumz. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.